عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tumshukuruni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kwamba halitaki sababu, halitaki tupate mazuri ndio tushukuru, halitaki tupate neema ndio tushukuru. Ni wajibu wetu kama Waislamu tuwe na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara kwa mambo aliyotutendea, hasa kutujalia sisi ni Waislamu. La pili ni tuhimizane ya kwamba siku mfano wa hii ya leo Bwana wetu sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tumswalie kwa wingi. Kila mmoja wetu ahakikishe siku kama ya leo ametenga muda wa kumswalia na kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La tatu, tuhimizane taqwa Allah, tuhimizane kumcha Allah, kwa sababu hilo ndilo litakalotupelekea tufaulu leo hapa duniani, kesho kaburini, na tutakapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, katika mazungumzo yetu ya leo tumeichagua hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ndiyo twataka tutembee nayo katika hii khutba yetu ya Kiswahili kabla ya kuenda katika khutba kwa lugha ya Kiarabu. Hadithi ni sahihi, amepokea al-Imamu Muslim kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, arba'un fi ummati min amri aljahiliyati la yatrukunahum, mambo manne haya katika ummati wangu hawawezi kuyaacha, na ilhali ni mambo yalokuwa zama za ujahilia. Kuna mambo manne yalikuweko zama za ujahilia na yatakuweko katika ummati Muhammad na hawatoyaacha. Baadhi wakiyaacha, wengine bado wanayo. Watu wa huku wakiyaacha, watu wa huku bado wanayo. Mambo yenyewe ni mambo yapi? Mtume asema la kwanza, alfakhru fil ahsab, kujifakhirisha katika cheo, kujifakhirisha kwa mambo yaliyofanywa na wazazi na mababu. Hili jambo la kwanza. La pili, At-ta'nu fil ansab, kutia aibu na kutia doa katika nasaba za watu wengine. La tatu, al-istisqa'u bin-nujum, kuomba mvua ama kuamini kwamba mvua imeteremka kwa sababu ya nyota ile na nyota ile na nyota ile. Jambo la mwisho, waniyaha, na kuomboleza mtu afe, wengine watoe maneno ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ameyahisabu haya mambo manne kwamba ni katika mambo ya kijahilia. Ni haya tu ndio mambo ya kijahilia? La, yako mengine, lakini haya Mtume ameyakusanya katika hadithi moja. Wanasema min babi dhabti ilmi, ni katika mlango wa kuidhibiti elimu, yani iwe rahisi kwako kuyahifadhi, iwe rahisi kwako kuyashika, iwe rahisi kwako kuyafanyia kazi, lakini sio kuwa mambo ya kijahilia ni haya manne peke yake, yako na mengine, lakini haya Mtume ameyaweka pamoja ili iwe rahisi kwetu kuyashika na kujiepusha nayo ikiwa tunayo. Ujahilia ni nini? Ujahilia ni ule wakati uliokuweko kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, ule wakati wa hapa nyuma kabla Mtume kupewa utume. Huu wakati wa hapa nyuma wote ndio unaoitwa wakati wa nini? Uno wa ujahilia, yani ni wakati wa ujinga. Watu walikuwa wakifanya mambo ya kijinga. Mtu amzika mtoto wake aliyomzaa mwenyewe, kisa na sababu ni mtoto wa kike. Kama huo si ujinga ni? Mtu akitaka kutoka kuenda katika safari zake achukue ndege amrushe juu. Ndege akienda upande wa kulia, safari za leo ni nzuri. Ndege akiruka upande wa kushoto, safari za leo ni mbaya, yuazivunja, haendi kwa sababu ndege ameruka upande wa kushoto. Kama si ujinga ni? Na mambo kadha wa kadha waliokuwa wakiyafanya katika hizo zama kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume. Sasa tunaposema ujahilia, utambue ya kuwa ni ule wakati uliokuweko kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, ndio waitwa wakati wa ujahilia. Wakati tulioko sasa si wakati wa ujahilia huno, na haifai Muislamu yoyote kusema kwamba sisi tuishi zama za kijahilia. Hakuna tena zama za kijahilia baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapewa utumi na ashaifanya kazi mpaka akasema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimewaacha katika barabara nyeupe, usiku wang'ara kama mchana, atakayepotea amepotea yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo umma huu si umma wa kijahilia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza mambo haya kwamba Muislamu akiwa nayo ni mambo yalikuweko kule nyuma, mbona wewe mpaka sasa huwe bado unayo? Wewe angalia katika hadithi Sayyiduna Abu Dharr al-Ghifari, siku moja alikosana na sahaba mwenzake hivi, wakawa watoleana maneno. Katika hali ya kutoleana maneno, yule Abu Dharr akamtolea maneno yule mwenzake na akamtajia mamake, na akamtajia vibaya mamake. Kama sisi mmoja wetu amegombana na mwenzake, amtolee maneno ya kifidhuli, kisha mwisho amtajie na mamake, kana kwamba mama katika hiyo kesi ilikuwa yuko wakati ni wao peke yao, lakini akamtajia mama. Yule sahaba lile jambo likamuudhi la kutajiwa mamake kwa njia mbaya, akapeleka mashtaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kweli tumekosana, lakini kwa nini anitajie mamangu tena kwa njia hii?
Mtume alipomuita yule sahaba alimuuliza, aayartahu bi ummi, umemuaibisha kwa kumtajia mamake? Yule sahaba Abu Dharr akamjibu Mtume akamwambia, Rasulullah, naam, nimemuaibisha kwa kumtajia mamake. Mtume akamwambia, innaka mruun fika jahiliya, wewe Abu Dharr ni mtu ndani mwako kuna tabia za kijahilia, yaani tabia za zile zama kabla mimi nipewe utume ambazo nishazipiga marufuku, wewe bado unazo. Ule sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, aala kibari sinni, kwa hunu umri niliofikia bado mimi na tabia za wakati ule wa ujahilia kabla ya Uislamu. Mtume akamwambia naam, pamoja na umri huu ulioko nao, wewe bado una tabia zile zile za wakati ule. Katika riwaya ya hadithi hii ni riwaya nyingine, ni kwamba ni sahaba mmoja alimuona huyu Abu Dharr yuko na mtumishi wake na amemvisha nguo kama zake, yaani mimi ndio boss, nguo nilizovaa na mtumishi wangu tumevaa nguo zote sawa sawa, na tunajua bosi atavaa zile za ghali, mtumishi atavaa kidogo, hazifiki za bosi. Sasa tuna tofauti gani? Hata wakati mwingine kule kazini ukiwa waenda huwa yakubidi uvae nguo zisizoeleweka eleweka, ili mradi tu yule bosi asione sasa tofauti gani mimi na wewe, akakupiga kalamu kirahisi rahisi, sio ukapiga nguo zako hazieleweki na unazo nzuri labda kushinda zake. Sasa sahaba ameona Abu Dharr amevaa nguo sawa sawa na mfanyikazi wake, nguo nzuri, ndio akamuuliza, vipi, kuna kipi kinachoendelea? Mbona wewe na huyu? Ndio yule akamjibu akamwambia, kuna siku mimi niliwahi kukosana na sahaba mwenzangu katika kujibizana, nikamtajia mamake. Habari zilipofika kwa Mtume, Mtume akawa mkali, akanambia mimi bado nina tabia za kijahilia. Kisha akasema, hawa wafanyikazi ni ndugu zenu, hawa wafanyikazi ni marafiki zenu, ndio waaminifu katika majumba yenu, walisheni mnachokula na mwavishe kile ambacho nyinyi mwavaa. Ndio maana mpaka leo nivaacho mimi, mfanyikazi wangu na yeye pia yavaa hicho hicho. Kwa hiyo kupitia hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam yatuthibitishia kwamba naam, ndiyo Muislamu aweza kuwa Muislamu, lakini ndani mwake ikawa bado kuna tabia za kinini hizo za kijahilia, kama alivyomwambia Abu Dharri, wewe maadamu umemtajia mwenzako mamake, wewe ni mtu una tabia za nini? Za kijahilia. Abu Dharri akashangaa, umri uliofika Muislamu mimi? Mtume ambia naam, ishara ya kwamba mtu atakuwa Muislamu, atakuwa mu'min na akawa ana baadhi ya vijitabia vya kijahilia, ni wajibu kwake aviache. Sasa miongoni mwa vijitabia hivyo ni hii hadithi ya leo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Mtume, mambo manne ni katika mambo ya kijahilia, umma wangu hawatoyaacha. Hawatoyaacha maana yake sisi watu wa Bamburi tukiacha, tutagundua kuna watu area fulani huko bado wanayo. Watu wa area nyingine wakiacha, tutakuja pata habari watu wa mtaa mwingine huko bado wanayo. Sio kwamba watu wote itakuwa wanayo mambo hayo, la, lakini itakuwa kuna baadhi ya watu katika sisi Waislamu mambo manne haya ya kijahilia wanayo. Jambo la kwanza katika hayo, Mtume atuambia alfakhru fil ahsab, ni mtu kujifakhirisha kwa mambo, kwa cheo, yani kwa mambo yaliyofanywa na wazee wake. Kamsikia mtu yasema mimi babangu ndio sisi bana, babangu mimi alikuwa akipokea wageni kweli kweli, babangu mimi. Babako alifanya hivyo, wewe umefanya nini? Madha qaddamta anta lihadha din, hii dini wewe umeifanyia kitu gani? Kile kitendo cha mtu kuketi ikawa yajisifu, mtu yakwambia bana, mababu zetu, au siulize, mababu zetu sisi ndio waliojenga kituo fulani, ndio waliokuwa wakisimamia mambo mazuri fulani, ndio walikuwa mashujaa wakipokea wageni, walikuwa ni watu.
Hicho kitendo ndo ambacho Mtume amekipa jina akakiita alfakhru fil ahsab. Je, kitendo hichi Muislamu kuwa nacho chenyewe kwa dhati yake ni makosa? La, chenyewe kwa dhati yake si makosa. Waweza ukajifakhirisha kwa mambo yaliyofanywa na wazee wako, lakini kujifakhirisha huko kusiwe ni kujifakhirisha kwa kuwaonesha watu wengine kwamba nyinyi hamutufikii sisi, sisi ndio tuko juu yenu. Yani ikawa wewe wakitumia ni kama kisingizio cha kuwafanya watu wote wako chini yako, wewe ndio uko wapi? Uko juu yao. Hapo makosa yatapatikana. Lakini ikiwa wayataja yaliyofanywa na wazee wako, lengo lake ni kujikumbusha na wewe, mbona mimi nimelala? Wazazi wangu walikuwa hivi, mimi nikoje? Wazazi wangu walitumikia dini hivi, mimi natumikia nini? Ikiwa lengo ni kujikumbusha mimi niko wapi, hakuna tatizo lolote. Uwe wayataja ili kujitia ghera kwamba na mimi nifanye kama wale. Nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu, tujenge kama wazamani walivyojenga na tufanye kama walivyofanya. Shekhe wetu Al-Allamatul Bidh, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa akiyasoma maneno haya husema wa naf'alu fawqa ma fa'alu, tufanye zaidi ya wao walivyofanya. Kwa tutaweza kuyataja yao, lengo ni tufanye kama wao au tufanye zaidi yao, lakini sio kuwaonyesha watu wengine kwamba sisi bana tuko juu ya kadhalika na kadhalika. Mambo haya yanapoanza ya alfakhru fil ahsab, kwanza huanza na kitu chaitwa atabahi bisharafi alqabila. Kuanzia na hapo kujifakhirisha kwa utukufu wa kabila la mtu. Mtu akaanza sisi kabila letu. Sasa hapo ndipo anapoanzia, sisi kabila letu, sisi kabila letu ndio tuliofanya kadha, sisi kabila letu ndio tuliofanya kadha. Akishaanza na kulisifu kabila lao, hatua inayofuatia ni kuelezea mambo yaliyofanywa ili kuonyesha nyinyi kabila lenu hamfiki letu, na mambo yaliyofanywa na wazee wetu nyinyi hamfiki. Kuanzia hapo. Na Bwana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini katika Qur'ani kwa aya tuliyotanguliza? Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu atuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumba mume mke, waja'alnakum shu'uban wa qabail, tumewajalia nyinyi ni mapote, makabila, mataifa, litaarafu, lengo letu ni mjuane tu. Mimi nikipotea, nikiulizwa toka nchi gani, nimepatikaniwa huko, natoka Kenya, oh, ajulikana huyu tumpelekeni mahali fulani, atajulikana watu wake. Sio kwamba ukishakuwa wewe wa Kenya, yule wa kule, wewe ni mbora kumliko yeye, ni mbora kukuliko. La, lengo Mungu kutuumba hivi litaarafu, ni tupate tu kufanya nini? Kujuana, sisi wa kutoka Kenya, hao wa kutoka Tanzania, hao wa kutoka Uganda, lakini si kwamba yule ni mbora kukuliko wewe ama wewe ni mbora kumliko yeye. Mwenyezi Mungu asema inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu zaidi kuliko nyote ni mcha Mungu. Basi atoke atokapo, maadamu yeye ni mcha Mungu, huyo ndiyo mtukufu kuliko nyinyi nyote hapa. Na wengine watoke watokako, wajione sisi maadamu tumtoka huko, sisi ndio first class, wajione wajionavyo. Maadamu ucha Mungu hawana, wewe unayetoka chini ya shimo mwenye ucha Mungu, wewe ndio mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wao. Kwa hiyo jambo la kwanza ni alfakhru fil ahsab. Tabia hii ni katika tabia ambazo ni za kijahilia, mtu kuketi ajione mtukufu kwa kujifakhirisha na mambo yaliyofanywa na wazee wake na kadhalika, na tumeyafafanua hayo yote kwa njia ambayo imefahamika. Jambo la pili, Mtume anasema katika haya mambo ya kijahilia ni at-ta'nu fil ansab, kutia doa, kudunga katika nasaba. Kutia doa katika nasaba maana yake ni mtu aketi Ajitizame nasaba yake yeye, babangu ni huyu, babu yangu ni huyu, babu yangu wa pili ni yule, babu yangu wa tatu. Ajitizame, kisha aitizame nasaba yako, babake ni yule, babu yake ni yule, babu yake ya pili ni yule, alafu akwambie hii nasaba yenu mbovu, nasaba mbaya, nasaba ya watu wabaya watupu. Haya, nasaba yangu mimi ndio nasaba ile ya juu. Kitendo hichi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekihisabu ni katika mambo ya kijahilia. Kwani nasaba yako itakusaidia kitu gani? Akishakuwa babako ni huyo, babu yako ndo huyo, na babu yake babu yako ndo huyo, na babu yako watatu ndo huyo, mpaka ndio imekusaidia nini mbele ya Allah? Ndio umeingia janna? Ndio umekuwa mja mwema? Kwani Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu kilichomuingiza peponi ni nasaba yake ama ni uchamungu wake? Bilal ni nani na nasaba yake ni ipi? Bilal pamoja na kwamba ni mtumwa mweusi katika wakati huo, Bilal ni katika watu wa mbele mbele, nasaba itasaidia nini? Mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja asubuhi alipoamka akamuita Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu, akamwambia, ya Bilal, bima sabaktani ila aljanna, ni kitu kipi umekifanya hadi ukanitangulia mimi kuingia peponi? Bilal ambaye hana nasaba, Mtume amuuliza, umefanya kitu gani hadi ukanitangulia mimi kuingia wapi? Kuingia peponi. Nasaba sio ikuingizayo, ni uchamungu wako. Mtume amuuliza Bilal, mbona umeingia wewe? Mimi ninakukuta ndani. Amuuliza, bima sabaktani ila aljanna, ama bima sabaktani ila aljanna, fama dakhaltu aljanna, mimi sijaingia peponi qattu illa sami'tu khashataka amami, kila niingiapo peponi nasikia takaso za viatu vyako, yani zile mtu akitembea zile nyayo zake, alama, sauti ile ya mtu kutembea, naisikia iko mbele yangu. Mtume amwambia Bilal, kila niingiapo naisikia iko mbele yangu, kila nitembeapo ndani ya pepo naisikia iko mbele yangu. Bilal, umefanya kitu gani hadi umeingia peponi mbele yangu? Sayyidina Bilal akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma adhantu qattu, mimi sijawahi kuadhini. Alikuwa mwadhini, sote twajua, sijawahi kuadhini illa sallaitu rak'atayn. Ninapomaliza kuadhini huwa naswali rakaa ngapi? Mbili. Wama asabani hadathun illa tawadhatu indaha, mimi nikipatwa na hadathi yoyote, nimepatwa na haja ndogo nikaenda udhu wangu ukaharibika, nikimaliza tu narudi nashika udhu. Wa raaitu anna lillahi alayya rak'atayn, na ninaposhika udhu huwa naona mimi nastahiki nimswalie Mwenyezi Mungu rakaa mbili. Kwa hiyo ninapoadhini naswali rakaa mbili, udhu wangu ukiharibika naenda nashika udhu, nikimaliza kushika huwa najiambia mimi nafaa niswali rakaa mbili, naswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Bilal, bihima, ni hizo rakaa mbili hizo ndio zilokufanya ukatangulia kuingia wapi? Kuingia peponi. Na saba itakusaidia kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amepokewa akisema, man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yoyote ambaye matendo yake ameyaweka nyuma, amali zake ameziweka nyuma, hana matendo mema, astarajie kuwa nasaba yake itampeleka mbele. Wewe matendo yako umejiweka nyuma, alafu atarajia nasaba yako ikufanye nini? Ikupeleke mbele. Ah, mimi babangu shekhe fulani, mimi babu yangu, mimi ni kadha. Hiyo haikupeleki mbele. Ya kupeleka mbele ni matendo yako wewe mwenyewe ndio yatakayokupeleka mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alfakhru fil ansab, at-ta'nu fil ansab ni katika mambo ambayo ni tabia za kijahilia. Mambo haya katika madhara yake ambayo hadi leo yako ndio haya tunayoyaona. Utakwenda nyumba utaibisha ili uoe upewe mke pale, na utakwenda kwa heshima zote, lakini kwa sababu wao wajiona nasaba yao sisi nkina fulani, Na wewe nasaba yako waiona ni nasaba isiyofaa, ukaambiwa hapa mke upati, hata kama hukuambiwa maneno hayo, lakini ukapangiwa pangiwa vitu, wewe sijui wajua wajomba mashangazi bana, nenda tutakujibu kadha. Jibu lake hatutaki elewa moja kwa moja. Nini? Sisi nasaba yetu iko juu, alafu wajua ile nasaba ya wale. Hili jambo ni katika mambo ambayo kwamba yanasababishwa na hiyo atanu fil ansab, na mpaka leo liko. Wewe nenda baadhi ya sehemu utakataliwa, na labda una vigezo vyote Mtume alivyovitaja, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, lakini utaambiwa la, kwa sababu umeonekana nasaba yako wewe kimtazamo wao iko chini. Nasaba haiwezi kumsaidia mtu na kitu chochote. Sayyiduna Zaid ibn Haritha, mmoja katika masahaba wa Mtume, sote tumjua Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa ni mtumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwozesha Zainab bintu Jahshi, na Zainab bintu Jahshi ni mwanamke wa Kiquraish. Sayyiduna Bilal, huyu tunamtaja sasa hivi, sote tumjua na alikuwa ni mtumwa, alikwenda akamwoa binti ya Abdurrahman bin Auf, na huyo binti ni Mquraish. Nasaba ina kitu gani? Mtume hakutuambia tuangalie hayo. Mtume alituambia idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mwanamume tabia zake nzuri, dini yake iko barabara, ataka binti mpeni. Msipofanya hivyo mtaleta ufisadi mkubwa katika hii ardhi na fitna. Kwa hiyo ndugu zangu, nasaba hazitosaidia lolote, bali Qur'ani imetuambia kweupe kwamba siku ya Kiyama hizo nasaba haziko. Imetuambia fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, parapanda likivuviwa nasaba zote hakuna, wala hakuna kuulizana. Baba hatakumbuka kwamba nina nasaba na mwanangu, wala mtoto hatakumbuka nina nasaba na, isipokuwa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe ametuambia kullu nasabin wa sababin munqati'un yawm alqiyama illa nasabi wa sababi, isipokuwa nasaba ya Bwana Mtume, lakini zilizobakia zote zitakatika. Kwa hiyo jambo hili ni katika mambo ya kijahilia. Ukimwona mtu ana tabia kuiangalia nasaba ya wengine akaiteremsha chini, nasaba yake akaiinua juu, jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujulisha katika mambo ya kijahilia, Muislamu na ajiepushe nalo. Jambo la tatu, na hapa tujaribu kidogo kwa haraka haraka kwa sababu la tatu na la nne, Mtume amelitaja akatuambia al-istisqa'u bin nujum, ni mtu kuamini kwamba mvua imeshuka sababu ona ile nyota imepita hivi, alafu ile nyingine ikaenda hivi, mvua hapo lazima itakuja tu. Yaani ameifanya hii mvua kushuka kwake ni kwa sababu ya nyota kadhaa na kadhaa, mutirna binaui kadhaa wa kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kitendo hicho katika vitendo vya kijahilia. Mvua ikishuka imeshuka kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha ifanye nini? Ishuke. Mvua isiposhuka haikushuka kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha isifanye nini? Isishuke. Lakini kuweka itikadi kwamba ukiona mawingu yameketi design hii, halafu kuna wingu likapita upande huu, kuna nyota ikajiweka hivi, mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia jambo hilo ni katika mambo ya kijahilia. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuuliza, ametuambia afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, haya maji mnayokunywa mumeyatizama vizuri haya? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, ni nyinyi muloyateremsha au sisi ndio tunateremsha? Jibu lake ni yeye Allah ndo aliyofanya nini? Aliyoteremsha. Mwenyezi Mungu akatuambia lau nashau ja'alnahu ujajan falaula tashkurun, lau tungelitaka tungefanya maji chumvi kama ya bahari, mngekuwa nini? Tushukuruni. Katika Suratul Mulki aya mwisho Mwenyezi Mungu akatuambia kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum bima'in ma'in, haya maji munayo tukiyazamisha haya visima hakuna tena maji, atakayeletea maji ni nani? Kwa hiyo msikae mkasema in maji yamekuja kwa sababu ya nyota kadhaa na kadhaa. Wekeni itikadi kwamba anayefanya hayo yote ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho, Mtume akatuambia ni anniyaha, kuomboleza ni katika mambo ya kijahilia. Mtu akifa, baadhi ya watu katika familia yake wakaanza kulia na maneno mazito mazito, umetuachia nani? Watoto wataangaliwa na nani? Sijui sasa tutaishi vipi? Sisi tulikuwa tunakutegemea wewe. Haya mambo wacha kwamba wanaoomboleza wapata dhambi, na yule maiti pia naye yuadhibiwa, wanamsababishia aadhibiwe kule aliko. Ni kama huyu maiti aliwaambia hawa watu, mimi ndio Mungu wenu, mkifa maisha yenu kwisha. Ni kama huyu maiti aliwaambia wale watu, mimi ndo ninayewaruzuku, nikifa riziki yenu kwisha. Kwa wewe uliwaambia nini hawa binadamu wenzio hadi umekufa? Maneno wanaoyasema ni hayo, kwani ulikuwa umewafunza nini? Anaadhibiwa yule maiti. Ni makosa watu kuomboleza kwa ajili ya nani huyo? Ya maiti. Kulia watu walie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelia alipofiwa na mtoto wake Ibrahim, amelia mpaka masahaba akamuuliza, Rasulullah, wewe pia walia? Mtume akamwambia ni mtoto wangu huyu jamaa, mwanangu tu Ibrahim ibnu Rasulillah amefariki, lazima uhuzunike na machozi yatakutoka. Lakini kwenye kusema sasa, machozi yatoka, wasema nini? Kuomboleza sio kule kutokwa na machozi. Kutokwa na machozi lazima yakutoke ukiondokewa na mtu wako. Kuomboleza ni yale maneno unaoyasema. Mtume asema innal aina la tadma, jicho latoa machozi, hiyo ni sawa. Wa innal qalba la yahzan, na moyo wahuzunika, hiyo ni sawa. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, lakini kwenye kusema hatusemi isipokuwa mambo yamridhisha nani? Allah. Kwa sababu ukisema yasomridhisha ndo huko kuomboleza sasa ndio wewe utapata dhambi na yule aliyefariki atakuwa yuazidishiwa adhabu kule aliko. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya manne ni katika mambo Mtume ameyahesabu ni mambo ya kijahilia. Muislamu hatakiwi kuwa nayo, na sisi tumependa tujikumbushane katika haya ili tuweze kuyajua mafunzo ya Mtume kwetu ni yapi, yale aliyotuamrisha tuyafanye na yale aliyotuepusha, aliyotukataza tujiepushe nayo. Basi ikiwa ni mazuri, Mwenyezi Mungu ayapokee na tujalie tuyafanye kazi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.